Basi baada ya kupata neno la utangulizi, tuingie katika kipengele cha thamani ya maisha ya ujana, na kabla tujaenda mbali, tutafsiri nini maana ya ujana kwa lugha ya leo. Acha zile lugha zinazojulikana za kitaalamu, hebu katika normal layman language, katika hali ya kawaida tu tulioizoea, ujana ni nini? Mimi ningeweza kusema kwa leo, ujana ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha kupita kutoka katika hali ya utoto kwenda katika hali ya utu uzima, kutoka katika hali ya utoto au hali ya kutegemea kwenda kwenye hali ya kujitegemea, au kutoka katika hali ya kutegemea kwenda kwenye hali ya kutegemewa. Kwa hiyo nimeweka Roman 1, Roman 2 na Roman 3 kwenye tafsiri yangu ya leo. Ni kutoka katika hali ya utoto kwenda kwenye hali ya utu uzima, Roman 2 kutoka kwenye hali ya kutegemea kwenda kwenye hali ya kujitegemea, kutoka kwenye hali ya kutegemea kwenda kwenye hali ya kutegemewa. Hiyo ni Roman 3. Sasa kitovu hapa ni kipindi, kipindi cha mpito. That is to say, hautakuwa kijana milele. Hiyo ndio kusema ujana unapita. Kwa hiyo kabla haujapita ni lazima tu arrest na tuweze kutumia katika ukamilifu wake wote, ili maisha yako yaweze kupokea faida zote ambazo Mungu alizipitisha katika kipindi cha ujana. Kwa sababu kikipita hiki kipindi, kuna vitu hutakuja kuvipata tena maishani mwako, vinapatikana tu kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo kabla ujana haujakuacha, ni lazima uvune, ni lazima uvune baraka ambazo Mungu amezipitisha kwenye maisha ya mwanadamu katika kipindi cha ujana. Kwa hiyo shika hiyo, ni kipindi, ni kipindi unapita kutoka katika hali ya utoto kwenda katika hali ya utu uzima, Roman 2, kutoka katika hali ya kutegemea kwenda kwenye hali ya kujitegemea. Wengine mlikuwa mnasuguliwa mgongo, sisi wote tulisuguliwa mgongo tukiwa tunaoga, maana katika utoto tulikuwa hatuwezi kufika vizuri mgongoni kwa mikono yetu. Ulikuwa unafungwa kamba ya kiatu, ulikuwa unafunguliwa mlango, lakini ikafika mahali sasa unafanya vyote hivyo peke yako. Hiyo ndio inaitwa kujitegemea. Lakini pia tumelipiwa nauli, tumelipiwa ada, tumelipiwa sadaka, tumesaidiwa hapa na pale. Inafika kipindi sasa huwezi tena kutegemea waliokuwa wanakutegemea, waliokuwa wanakutegemeza. Katika umri wa miaka 25, 30, huwezi kumwomba mama hela ya chupi, huwezi kumwomba baba hela ya chupi. Fikiria mimi na ndevu zangu miaka 45, niingie ofisini kwa mzee au sebleni nimwambie baba, nina jambo nataka nikushirikishe. Baba anaweka gazeti chini ananiangalia, unasemaje bwana? Amevua mawani hapo ananiangalia. Bahati nzuri kusio na wageni wengine au wapitapita njia pale sebleni, tuwe mimi na baba tu. Lakini hata kama tuko wawili, kuna Kiswahili kitashindwa kutoka kwenye midomo yangu kwamba baba, unajua chupi zimeisha. Haiwezekani. Kuna level unafika huwezi kumwomba baba yako chupi tena au mama yako. Kwa hiyo hapo unatakiwa utoke kwenye hali ya kutegemea kwenda kwenye hali ya kujitegemea. Alafu Roman 3 ni kutoka kwenye hali ya kutegemea kwenda kwenye hali ya kutegemewa, kwamba inafika level sasa wewe unategemewa, jamii inakuegemea, wazazi wanakuegemea, kanisa linakuegemea, taifa linakuegemea. Kwa hiyo tunakutazama wewe sasa hapo kama nguvu kazi ya taifa, nguvu kazi ya kanisa na nguvu kazi ya familia. Hicho ndio kitu ambacho anakisema Daudi kwamba vijana ni kama mishale. Vijana ni kama mishale kwenye mikono ya mwindaji. Zaburi 127 mstari wa 3 na mstari wa 4. Zaburi 127 mstari wa 3 na wa 4 anasema, tazama vijana ndio urithi wa Bwana, ni kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Kwa hiyo baba yako anapokutazama, mama yako anapokutazama, mchungaji wako anapokutazama, kiongozi wa siasa, kiongozi wa taifa anapokutazama, anakuona wewe kama mishale yake. Yeye ndio mwindaji, lakini anakutegemea wewe kuangusha nyama ya leo. Kwa hiyo hiyo ni value, hiyo ni thamani kwenye mikono ya wazazi au walezi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili 12-14 inasema kitu kama hicho. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 12, sura ya pili samani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 12 mpaka mstari wa 14 anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule mwovu. Na nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa hiyo hivi vyote tutaviangalia huko mbeleni kama tools, kama vifaa vya kutusaidia kutumia ujana vizuri na kuvuna baraka ambazo Mungu ametupa katika umri wa ujana. Mstari mwingine wa kukuonyesha kwamba hiki ni kipindi unapita. Hiyo mistari miwili niliyokupa, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili na Zaburi 127, inaonyesha thamani ya ujana. Lakini mstari huu unaokuja, Mhubiri 12 mstari wa kwanza, unaonyesha ni kipindi. Nilitakiwa niutaje huu kule mwanzoni wakati na tafsiri ujana ni nini. Nimesema ni kipindi cha kupita. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wa kwanza, utaona Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zile ambazo sio nzuri, ambazo wewe utasema sina furaha katika hili, na siku ambazo nuru yako itapungua. Kwa kuna kipindi kinakuja nuru yako itapungua. Kuna kipindi kinakuja ladha yako itapungua. Ladha yako ya maisha. Hautafurahia vitu ambavyo unavifurahia leo. Utatamani na utatafuta, lakini yamkini hautavipata. Kwa hiyo ni muhimu katika kipindi hiki cha ujana uweze kujua namna ya kutumia ujana wako vizuri, na ndio makusudi ya session hii, tuweze kuwekeza ndani yako taarifa na maarifa, taarifa na maarifa vitakavyokusaidia kuwa kijana mzuri zaidi. Hebu naomba mnisaidie chapchap. Kila mtu akishaangalia picha hii, hebu rekodi kwa sauti au usirekodi kwa sauti, andika. Andika hapo chini wewe unajifunza nini kwenye picha hii. Ninaweza nikakuanzishia kwa uchache kusema kwenye picha hii inaonekana mtoto huyu katoka chuo, kwa hiyo ni msomi. Na sio tu kutoka chuo, amemaliza vizuri chuo na amepata shahada yake na amemletea mama yake shahada. Na unaona anapiga magoti, mama anafurahi kumwona mtoto amerudi kutoka kwenye graduation, na mama ni kama anamwekea mtoto mikono, anambariki au anamshukuru kwa kumaliza vizuri, ametumia ada ya mama vizuri na kadhalika na kadhalika. Hicho ndio kinachoonekana cha kwanza. Ukiangalia picha hiyo unapata vitu vingi tu, na ni challenge kwa mimi na wewe ambaye tuna watu wanatutegemea. Tuna wazazi, tuna kanisa, tuna taifa, na lina expectations, lina matarajio makubwa sana kwetu, kiasi cha kwamba kuna wakati sisi huwa tunajisahau na tunajiona ni wa kawaida, lakini laiti ungeingia kwenye mioyo ya wazazi, wachungaji wanapiga picha nani wa kumwachia kijiti baada ya wao kumaliza muda wao. Wakiziangalia tabia zetu, kuna wakati wanaingia wasiwasi sana kwamba hivi familia itabaki kwenye mikono ya mtu kama huyu itakuwaje? Wanaomba miujiza itokee katika miaka ya hivi karibuni ili tuweze kubadilika na ili tuweze kuwa mfano bora, ili tuweze kuwa watu wa kutegemewa. Nataka niweke picha ingine ya pili katika kusindikiza somo langu na pointi za leo. Naomba pia nipate michango kutoka kwenu, unajifunza nini unapoangalia picha hii au picha hizi? Okay. Basi kwa kumaliza kipindi cha leo, nikupe point 5 za dondoo za thamani ya maisha ya ujana. Pointi 5 ambazo ni dondoo za thamani ya maisha ya ujana.
ili tuweze kujilinda na tuweze kujitunza, tukijua kwamba Mungu ametubariki sana sana kuwa vijana katika umri huu. Pointi ya kwanza, ujana ndio kipindi ambacho mtu anakuwa katika uwezo wa juu zaidi wa kufikiri. Uwezo wa juu zaidi wa kufikiri. Ukivuka miaka 45, uwezo wako unaanza kuwa flat. Saizi unaenda juu, lakini kama ni graph inaanza kuwa flat. Kufika miaka 55, 60 inaanza kushuka, uwezo wa kukokotoa haraka, akili yako inapungua spidi yake. Kwa hiyo this is the best time ya wewe kutumia ujana wako vizuri kwa nguvu na kwa faida. Pointi ya pili, ujana ndio kipindi ambacho uko katika uwezo wa juu zaidi wa kasi, ile spidi, ile kasi, ile kwenda haraka. Kwa hiyo kadri unavyozidi kwenda na umri mkubwa zaidi, kasi yako inapungua. Wacheza mpira ndio watu wanaostaafu mapema kuliko wote, maana miaka 35 kwenda 40 tayari unaanza kupewa mkataba mwaka mmoja mmoja. Hawakupi tena miaka 3 au miaka 4, kwa sababu wanajua katika level hiyo ya miaka 35 kwenda 40 mwili wa binadamu hauwezi kwenda kasi zaidi ya hapo. Kwa hiyo wewe ambaye uko miaka 18, wewe uko ambaye miaka 22, miaka 25, you are at your best time. Uko katika mahali pa juu zaidi, potential ya juu zaidi. Linda ujana wako, tunze ujana wako na utumie ujana wako vizuri katika saa hii ili uweze kufanya vitu vingi zaidi. Pointi ya tatu, ujana ndio kipindi ambacho mtu anakuwa katika uwezo wa juu zaidi wa nguvu. Strength, nguvu. Nimesema kwanza fikra, namba mbili nimesema kasi, namba tatu nimesema power au strength au nguvu. Namba nne, ujana ndio kipindi ambacho binadamu anakuwa katika uwezo wa juu zaidi wa ubora. Ubora naongelea quality, iwe ni quality ya sauti, iwe ni quality ya kazi unayofanya. Nikikwambia chana karatasi bila kutumia wembe au bila kutumia mkasi, wewe utachana mstari ulionyooka zaidi kuliko mama yako au baba yako. Kwa hiyo at this time you are at your best. Ubora wa chochote unachofanya saizi uko vizuri zaidi. Na pointi ya tano na ya mwisho, hisia. Ujana ndio kipindi ambacho bado mwili wako na nafsi yako ina hisia zote kabisa katika ukamilifu wake wote. Ukila pipi unaisikia yote ilivyo. Ukisikiliza mziki unasikia kila kitu, mpaka figo na maini vinadunda pamoja na wewe. Ukitazama movie, ukitazama kichekesho, ukitazama tamthilia, unaifurahia zaidi katika kipindi hiki kuliko katika umri ambao tayari akili na moyo umegubikwa na mambo mengi sana. Ukimiliki simu sasa hivi unaifaidi zaidi katika ubora wake kuliko mimi ambaye nina watoto watano. Ninawaza shule, nawaza kiwanja, nawaza ada, nawaza kodi, nawaza bili, nawaza umeme, nawaza mafuta, nawaza chakula, nawaza hili na lile. Sijali sana natumia Tecno au iPhone au Samsung, I don't care. Ili mradi natuma message, napokea message, na surf na kupata vitu vyangu basi. Lakini katika ujana ndio kipindi ambacho you really enjoy what you have. Kama ni kiatu, kama ni nguo, kama ni chakula, kama ni simu, kama ni gari. Mimi nafikiri kwa sasa ndio unafurahia zaidi ukiweza kumiliki kitu. Kwa hiyo, hiyo ndio thamani ya maisha ya ujana. Mhubiri 11 kwa kumalizia, Mhubiri 11 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10, maandiko yanasema, we kijana, furahia ujana wako katika maono yako. Sasa haya mambo ya maono tutaongea kesho, kwani huko baadaye kuna hukumu, kuna kupimwa utendaji wako wa kazi. Mhubiri 11 mstari wa 9 na wa 10. Kwa hiyo ujana ndio kipindi ambacho mwanadamu anakuwa katika uwezo wa juu zaidi. Nikiongelea potential, naongelea uwezo wa juu zaidi. Niwatakie baraka za Bwana vijana wenzangu ambao Mungu amewapa leo kuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki. Madhumuni ni kukujenga na kukuimarisha zaidi. Basi utawaalika ndugu jamaa na marafiki wengine ambao ungependa waweze kubarikiwa pamoja na sisi katika programu hii. Tukutane tena kesho saa 3, saa 2:30 mpaka saa 3, saa 4 kasoro, ili tuweze kuendelea kujengana na kuimarishana. Mungu awabariki sana. Asanteni waandaaji, natarajia kesho kushirikiana na nyewe tena. Amen.